Kila mtu anasema tuzungumze, na sidhani kama kumewahi kuwa na mtu ambaye amewahi kusema kwamba mazungumzo hayana maana. Hakuna mtu ambaye amekataa mazungumzo. Kitu muhimu zaidi kwa hiyo ni tuzungumze juu ya nini na tuzungumze katika mazingira gani. Tawaambieni namna ya jinsi ambavyo mazungumzo yakitegemea tu utashi wa viongozi hayafiki popote. Sisi tulioko katika hii meza kuu ya leo, kikuondoa wewe Deus, kimeondoa na kaka yangu hapa, sisi wengine wote ambao tumekaa hapa, miaka 12 iliyopita tulikuwa bungeni. Tulikuwa bungeni wakati Rais Kikwete alipoanzisha mchakato wa katiba. Ile sheria ya mabadiliko ya katiba iliyopelekea kuundwa kwa tume ya Mzee Warioba, tuliipigania vibaya sana. Tulipigania kwa kelele kweli kweli. Mara ngapi tulitishia, nyie wazee nyie msiwe mnaacha kuwakumbusha hawa vijana wasiojua. Mara ngapi tulikorofishana vibaya sana, tukafikia hatua ya kwenda twende barabarani, Profesa. Lakini Rais Kikwete ilikuwa ikifika mambo yakiharibika kabisa, sasa jamani, hebu njooni, njooni Ikulu tuzungumze. Tunakwenda wazee, mimi nilikuwa nafikiri nilikuwa ndio mdogo zaidi. Nyika alikuwa mdogo zaidi, lakini nilikuwa sasa hivi na mvi kidogo. Kikwete alikuwa anatuita, tunaenda tunakaa tunazungumza, hata mkibishana namna gani, lakini the fact kwamba mmekaa pamoja mnazungumza, mnabadilishana at some point mnapata mwafaka. Na ile sheria tuliibadilisha mara tatu, kama mtakumbuka wazee, tulibadilisha mara tatu paka ile 2013, kwa sababu ilikuwa mambo yakiharibika, rais anatuita. Tumekwenda na ule mchakato, tumefika mwaka 2014, mambo yakaharibika, tukatoka, tukawaachia, wakatengeneza katiba inayopendekezwa, wakaipitisha, ikatungwa. Rais alikuwa anatakiwa a finalize huo mchakato wa katiba kwa kuitisha referendum. Unaitisha referendum kwa kupublish notice ya referendum kwenye gazeti la serikali. Ilifanyika Oktoba 2014. Tarehe ya referendum na swali la referendum yalichapishwa na Kikwete. Baadaye tukakaa Dodoma na Kikwete tena, tukasema jamani, muda uliobaki kufikia uchaguzi hautoshi, hebu tuusimamishe huu mchakato, twende kwenye uchaguzi. Tukitoka kwenye uchaguzi tutakuja kumalizia. Tukakubaliana, tukaenda kwenye uchaguzi, tukampata bwana bulldozer, sio jiwe. Utashi wa viongozi. Utashi wa nini? Wa viongozi. Magufuli amekuja akasema, mimi habari ya katiba mpya wala haikuwa ajenda yangu. The rest is history kama wanavyosema. Kwa kutegemea mazungumzo peke yake haitoshi, lazima kuwe na better msingi bora zaidi wa hayo mazungumzo. Tulitakiwa tu legislate, tulitakiwa tutunge sheria ya huo mchakato ili kusiwe na possibility ya kufanya nini?
ya mtu kuja na mambo yake akasema hii haikuwa ajenda yangu. In fact tulitakiwa tuiweke, tufanye mabadiliko madogo ya katiba kuinstitutionalize huo mchakato. That is what the Kenyans did. Hatukufanya yote hayo. Sasa tumerudi, hakuna anayekumbuka tena habari ya katiba mpya. Tuliko busy tunajitahidi kujisahaulisha. Lakini ukweli ni kwamba nchi hii tuna template ya kitu kinachotakiwa kufanyika na namna ya kukifanya. Tukienda tukadust ile mchakato wa tume ya Warioba, kuna mahali umepitwa na wakati, tunaweza tukarekebisha. Tuna material ya kutosha ya kutengeneza msingi bora zaidi wa kujenga nchi, wa kuhakikisha tuna amani. Na hii na pointi moja ya mwisho,
Hamna shida.
ilizungumzwa na Nyalali miaka 33 iliyopita. Tume ya Nyalali ni ya 91. Ilizungumzwa na tume ya Jaji Mkuu Francis Nyalali miaka 31 iliyopita. Ikarudiwa na tume ya Jaji Robert Kisanga 1998. Warioba akatutengenezea na nyaraka zote zinazohitajika. Katika historia yetu yote tangu tumepata uhuru, hatujawahi kuwa na process kama ya Warioba in terms of depth, in terms of breadth, in terms of nani, haijawahi kutokea. Na ndio maana mtacheza na mengine yote, tume ya Warioba na product zake hazigusiki kwa sababu walifanya kazi ya ajabu. Kwa tuna cha kufanya. Tuna mahali pa kuanzia na namna ya kwanza na namna ya kumaliza. Hilo la mwisho, ili nimalize.
La mwisho.
La mwisho ni la mfumo wetu wa uchaguzi. Waheshimiwa, ukisoma taarifa za watazamaji wa uchaguzi wa nchi hii tangu 1995 tulipofanya chaguzi zetu, chaguzi za vyama vingi kwa mara ya kwanza, watazamaji wa chaguzi zetu wa kimataifa na wa kitaifa, TEMCO, Redet ya kina Profesa Mukandala and others, lakini watazamaji wote wa uchaguzi wa kimataifa ambao wamekuja wamesema hivi: tatizo la tume, tatizo la mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, tatizo kuu ni kwamba mfumo mzima wa uchaguzi umetawaliwa na rais. Na rais wetu miaka yote amekuwa mwenyekiti wa chama chenye kutawala, chenye serikali, awe rais wa TANU au rais wa tume au wa CCM. Sawa? The central problem ndio hiyo. Process nzima ya uchaguzi iko under presidential control kwa kuteua tume, kwa kuteua watendaji wa tume, kwa kuteua wasimamizi wa uchaguzi na kwa kutumia watumishi wa serikali kusimamia chaguzi. Soma taarifa ya mtazamaji yeyote wa uchaguzi wa kimataifa, awe EU, awe Commonwealth, awe nani, utakutana na hizo document tangu 95. Sasa na hilo ambalo kila mwenye kufikiria kidogo amesema ndio tatizo, ndio kitu ambacho tumejaribu kuhakikisha hatukigusi. Presidential control of the electoral process. Na kama hatuligusi, maneno yataongezeka, hayatapungua. I can guarantee you that.
Sawa, Mheshimiwa Lissu.